Sema wewe mama la mama una tu vitu vitu.
Una mambo.
Sema na wewe ulivyoonja tayari yani unashikilia yani unashikilia kidesign fulani vile vinaitwa vikupe. Hautaki kuachia. Sema nini mama la mama? Hivi ujue ile kesi nimetoa 4 millions.
Ha!
Wangeniachia wale watu wale. Miaka 30 hiyo ujue ilikuwa noma.
Na bado uachi.
Sema mwanangu, hizi sketi za shule zako hizo ukivaa yani kidesign fulani unanikonga yani. Unakuwa kama katausi kametuna hivi. Yaani ni maneno fulani hivi. Sema haina namna, nishakubali yani kivyovyote vile mimi lazima nitachuchumia tu, nasimamia ukucha.
Nimekumisi hapa kama nini, unanipigishia stori tu hapa.
Sasa sema nini mama la mama? Mimi ngoja nijikoki basi au vipi?
Stori kuja kufanya nini?
Vipi kaka?
Fresh ni aje?
Ah, ese. Unajua nimekimbia sana. Nilikuwa nakuwahi wewe hapa.
Sasa unakimbizwa na nini?
Kila siku mimi nilikuwa nakwambia kuhusu yule mdogo wako yule.
Na ni Feti.
Eh, huyo huyo.
Feti upo shule bana.
Ah, hayupo shule kaka. Yaani hivi ninavyokuambia hivi, nimetoka kumuona kule magetoni. Yupo na yule jamaa mwenye mpala mpala yule, sijui anafanya sijui mwalimu sijui.
Sikiza mdogo wangu, yani sometimes kama unakuwa na shida ya shilingi 200, 500, unakuja blaza, mimi na shida 200, 500 nikanunue fegi au nikafanyeje? So unaniletea swaga za ajabu, wewe unaniamsha kichwa. Mimi najua kabisa mdogo wangu kaenda shule afu unaletea swaga zingine ambazo hazieleweki.
Kaka, mimi kukomba 200 kaka. Yaani nimekuletea habari muhimu hizi hapa hizi kuhusu mdogo wako. Mdogo wako si sawa na mdogo wangu mimi au sawa na dadangu mimi. Anasoma yule pale, ametoka na jamaa kule, nimewafumania kabisa hivi kwa macho yangu nimewaona hivi, yani kwa macho yangu haya hapa. Mimi nikatoka huko nakimbia ili nikufuate wewe.
Umesema yupo na
Yaani kaka, tunavokaa hivi hapa tunachelewa. Nimeona kabisa wanaingia magetoni na yule jamaa mwenye kipara yule kaka.
una uhakika kwanza mdogo wangu?
Tunachelewa nakwambia twende.
Kalia chuma twende. Sikia. Sasa kuna kitu ambacho nakiwaza. Unajua tulipomfumania mara ya kwanza tulienda na serikali, tukaenda na mwenyekiti, tukaenda na wajumbe, tukaenda na nani wale vijana ambao walimuona.
Ndio.
Ndipo tukafanikiwa. Lakini saa hizi nataka niende na wewe tu. Akitushinda kipala inakuwaje?
Ah, kaka, kwa sababu hili ni tukio la pili limejirudia tena. Na mwanzo tulienda sijui na mjumbe, mwenyekiti, sijui askari. Sasa hivi kwa kweli imejirudia tena. Tunamkanda yule wenyewe, tunamkamata yule pale, tunamfinya na ile kipara lake lile.
Hata kama tunajiamini lazima tutafute silaha.
Ndio.
Tuchukue hata gongo tuondoke.
Ah, kaka bwana.
Mimi nakwambia.
Kaka, wewe mtoto wa kiume kaka, acha uoga. Afu sisi tupo wawili, yeye yuko peke yake tu. Yeye tunamkamata yule pale, yani wewe utaona tu mwenyewe tukienda huko.
Lakini dogo kwanza una mazoezi?
Yaani na uhakika na mazoezi hapa ya kushiba hapa yamekaa hapa. Mwalimu wangu si unamkumbuka yule mwalimu wa kule yule?
Twende. Tena mambo mengi.
Twende.
Gonga. Njoo, njoo mdogo wangu, njoo.
Njoo hapa, njoo, njoo, njoo.
Njoo. Ah, wewe Feti.
Njoo, njoo njoo. Njoo hapa.
Feti njoo kwanza.
Ona wewe vipi? Njoo hapa, njoo, njoo.
Oh, yeye nini kwani?
Oh, tulia sasa, tulia.
Njoo hapa wewe. Sikia bwana.
Njoo hapa.
Oa, mimi sicheki.
Njoo.
Oa, mimi sicheki.
Tulia.
Unasikia mimi sicheki. Sikia sisteri. Tulia.
Tulia sasa mshikaji.
Tulia mambo haya. Unasikia? Oa bro, shika.
Tulia huko. Kwanza toka nje kabisa huko.
Oa, tulia mwanetu. Sikiliza. Oa sisteri, choma nyumbani.
Oya.
Nimesemaje? Choma nyumbani sister.
Nimekwambia msomee kesi huyu.
Choma nyumbani sister. Nakwambiaje nenda nyumbani.
Oya, tulia sasa mboi.
Oa, sikia homeboy. Kuna buku hapo.
Chukua mafuta mgando hapo.
Mimi yani mwisho wa siku na sisi binti amalize shule, mimi nilete mahali kwenu. Mimi shemeji yenu mnanifanyia hivi kweli?
Oya sikia mwanetu. Yule
Mnaanza kunipa stori za mafuta kweli mwanangu, mnipige mafuta kweli? Mimi mwenyewe nalainisha afu mnipige tena mafuta mwanangu.
amna, tulia tulia sasa sikia. Oya sikia, yule sister wangu sijui unasema. Yule atuchangii faza, atuchangii maza. Yule sister yule wa kujitolea tu. Kwa hiyo toa hilo 100,000, alafu hivyo tunakuua hapa.
Kumbe
Mbona kuna kimoja sio dili baba.
oh, kumbe sio damu yako kabisa yule.
Oya stahali, toa hilo 100,000 tuondoke, mambo asiwe mengi.
Oa, kama ipi atoe tu hiyo hiyo 100,000.
Unyawa. Sikiza mdogo wangu, wewe ziwia hii 20, si unajua?
Eh.
Mimi nabaki na hii 70. Sasa yule sio sister wangu, yani mimi yule pale tunaishi naye tu, yani faza wake ndio kanisomesha mimi tu, alinionea huruma, sijui umenielewa.
Baridi bro. Eh. Ah, kumbe. Ah, sema nini mwanangu? Mimi mwenyewe kwanza nilishapagawa, mizuka ilishapanda hapa nakwambia. Yaani nataka nimkande mtu, si unajua tena.
Kwa hiyo mimi namchukulia kama sister yangu, lakini hatu sio damu, si unaelewa?
Basi baridi bro, mimi nimekuelewa.
Angekuwa damu yangu maana mchukue 100,000 yule jamaa tungemkanda.
Ah. Mimi mwenyewe hapa nakwambia sister wangu mwenyewe si ndio hivyo tena, washamtia kibendi kule, yupo nyumbani kule. Kwa hiyo nina hasira kweli nikimwona mwanafunzi ile anatoka na watu wakijinga jinga kama hawa hapa, si unajua?
Ziwe hiyo 20 tutaongea. Sio? Au sio?
Basi poa mwanangu, hii 20 ulionipa hii naenda kutamba mtaani kwa tanikoma kwa aliki leo. Ah, watafurahi.
Haina noma. Poa poa, mpumbavu. Sasa wewe kinachosababisha unajilizaliza ni nini? Wewe mwenyewe ndio umejitoa hapa. Mimi najua upo shule, dogo anakuja kuniambia, ananiambia oh, mdogo wako yupo shule, yupo na kimwanaume. Sasa mimi nikashangaa kwa sababu umetoka asubuhi hapa unaenda shule, alafu anakuja kuniletea taarifa zingine. Alafu nakukuta unajilizaliza hapa. Shida ni hizi.
Sasa mimi nitakwambia nini hapa?
Baba yako kakuamini wewe mpaka umekuja kuishi kwenye nyumba hii hapa, si ndivyo? Anajua kabisa ukikaa na mimi naweza nikakuziwia wanaume ukaachana nao na ukamaliza masomo yako vizuri. Lakini ndio kwanza matukio. Juzi tu nimekamatwa na yule jamaa. Sijui katoa milioni 4 ile afu leo umerudi kwake. Unafuata nini kwa yule kipara?
Wewe hapo unajua hapo nani? Wewe hapo unajua sio ndugu yangu wa tumbo moja unajua.
Sawa, naelewa mimi sio kakako wa tumbo moja, lakini sasa ndo sababu ya kumfuata yule ni nini?
Ndio. Alafu mimi wewe hujui kwa nini naenda kwa kipara kila siku.
Kwa nini?
Mimi hapa nakupenda wewe, nashindwa kukwambia. Ndio maana mimi naenda kwa kipara.